Mimi usinifiche. Hebu niambie tu ukweli. Kwa sababu kama dawa ulishanipatia mwanzo, nikaenda nikatumia na ukaniambia vitu vingi nitavigundua vya mke wangu. Lakini mwisho wa siku nikafeli, ukaniambia kuwa kuna mtu aliniona na nikajikuta niko kwako. Sasa wewe niambie tu, kama mke wangu amekufa mimi nijue, kuliko ukawa unanipiga kalenda. Wewe niambie tu, kwa sababu mimi moyo wangu unaweza ukavumilia, na kama vile vile ameondoka mke wangu, ni vyema zaidi ukaniambia ili mimi roho yangu ikabaki inajua kabisa kama mke wangu siko naye kwenye hii dunia.
Unataka kujua? Utajua muda sio mrefu. Mke wako ni nani na mama mkwe ni nani.
Kitu gani ambacho unachokimaanisha?
Hey, wewe Jadi. Vipi, mbona unakimbia hivyo? Unaelekea wapi?
Wakati natokea kwenye njia hii hapa, nimekutana na mdada ambaye mwenye sura mbaya sana. Sura ajabu ajabu. Alafu isitoshe mdada nimetoka kumuota kwenye ndoto.
Kwanza subiri nikwambie. Huku unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kwa binti Madogoli.
Yaani huyo unapoelekea ndo alikuwa anakutafuta siku zote.
Anatafutia nini?
Unatakiwa wewe kwanza sogea, mbona unaongelea mbali hivyo? Yaani hapo wewe ulipo, unatakiwa utoke hapo ukamfuate Bazoka. Muongee nyie wawili. Wewe na Bazoka juu ya mke wake.
Ah, sawa.
Uko unaenda wapi tena? Si ulikuwa unaenda huko wewe?
Ndiyo kweli, lakini naona kwanza nikafikirie kwanza hili swala.
Ah, kweli. Unajua unachokifanya.
Hivi wewe mama mtu mzima ovyo una matatizo gani lakini? Wewe Umeshatoka kwenye kikundi chetu. Nini unachokitaka? Unajifanya una kielele cha kusaidia watu, si ndio?
Mimi hapa kazi yangu kusaidia watu wanaopata na matatizo, sio nyinyi mnaozuru watu.
Ah, basi nitakukomesha.
Mbona unashtuka? Mkuu ameniagiza. Vipi kuhusu ile sadaka?
Ndio nipo kwenye process ya kuleta hiyo sadaka. Ina maana Anati mpaka leo hajaleta hiyo sadaka?
Mkuu ameamrisha. Kama mmeshindwa kufanya hiyo kazi, nikaifanye mimi.
Ah, kumbe uko huko.
Nipo hapa. Karibu Binti Mbangu.
Aya, asante. Maana nimekuita huko nyuma nikaona kimya, nikasema sasa ngoja niondoke. Kumbe uko huko.
Nipo huku ndio. Habari za siku?
Ah, safi.
Ndio, wanaendeleaje nyumbani?
Ah, nyumbani wako poa tu, sijui wewe hapa nyumbani.
Ndio. Mungu anasaidia. Tupo karibu sana.
Haya.
Muda mrefu umepotea.
Mi nipo.
Ndio. Karibu sana.
Aya bwana, sasa kilichonileta hapa mimi kuhusiana na yule mtu mlioniambia nimtoe sadaka, Bazoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yule Bazoka, yule kijana mimi nampenda sana.
Ndio.
Sasa kumtoa sadaka ni jambo ambalo haliwezekani. Jaribu kuongea na mkuu, ikiwezekana basi tumtoe mtu mwingine.
ili atoe hiyo damu.
Kirahisi rahisi tunasema hivyo, unadhani itawezekana? Mkuu atakubali? Sidhani kama itawezekana.
Sasa hapo unanisaidiaje?
Yaani nadhani cha kukusaidia yule binti yako abebe ujauzito. Nadhani hii ndio itakuwa njia pekee ya kuweza kukusaidia.
Sasa hivi inawezekana kweli iko kitu?
Uhakika upo. Nitakaa na mkuu, nitazungumza naye. Sidhani kama itashindikana, ila tu fanikishe hili.
Haya sawa.
Nikutakia wakati mwema. Karibu sana.